Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMendTV. Leo tuelekee katika kijiji cha Odisha ambako kinyesi cha ng'ombe pamoja na mkojo wake ni kitu ambacho kina thamani ama ni kitu ambacho ni dhahabu kwao, kwa sababu kinyesi hicho cha ng'ombe na mkojo hutumika zaidi hata jinsi ilivyozoeleka kama mbolea. Kijiji hichi cha Odisha kimetawaliwa na wakazi ambao kinyesi hichi kitokanacho na ng'ombe pamoja na mkojo wake ni sehemu ya kitu ambacho ni muhimu sana, kama vile mkojo hukingwa kwa ajili ya kuogea, lakini pia wakati mwingine hunywa, na hii huaminika ni katika hali ya kutakasa mwili ama kusafisha na kuweka mazingira sawa, hasa mazingira yale ya kiimani. Lakini pia kinyesi cha ng'ombe kimekuwa kikitumika katika sherehe maalum ambazo zinajulikana kama Holy Cow, ambazo watu hukusanyika na kukusanya mbolea ya kutosha, kisha kila mtu hujipakaa ama kuoga mbolea, na hii ikiwa inaaminika ya kwamba hufukuza ushetani ama roho ambazo zinakuwa ni chafu kutoka katika mwili wa mtu, ambacho sherehe hizi zimekuwa ni maajabu kwa baadhi ya watu ambao wanaishi nje, huku wengine wakiamini ya kwamba sio kitu sahihi kwa sababu kinyesi cha ng'ombe pia huwa sio salama, ila kwao ni kama dhahabu. Lakini pia kinyesi hicho kimekuwa kikitumika kama sehemu ya kitu muhimu sana cha kufanyia usafi hasa katika nyumba. Hivyo wakazi hao wa kijiji cha Odisha basi wamekuwa wakichukua samadi ya ng'ombe na kuichanganya na maji kisha kurojeka kabisa na kuwa laini ama tepetepe na kufanya nayo usafi ndani ya nyumba, lakini pia hata maeneo ya nje kama uwanja wa nyumba kwa lengo la kutengeneza mazingira safi, na imekuwa ikiaminika hufanyika hivyo kwa lengo la kuzuia mmomonyoko wa udongo katika nyumba, lakini pia na maeneo ya nje, kwa sababu hutengeneza lea ambayo huzuia maji kuweza kupenya na kukutana na udongo. Hivyo huwa kama sakafu ambayo huzuia maji kuweza kuharibu maeneo yao, hasa uwanja ambao wanakuwa wakiutumia mara kwa mara kwa shughuli mbalimbali. Lakini pia huwa ni sababu za kiimani ya kwamba pia unaposafisha nyumba ama eneo lako kwa kutumia samadi ama kinyesi hichi cha ng'ombe, basi husaidia vizuri kabisa kuweza kufukuza na kuzuia ushetani katika mazingira yao ya nyumba ama mazingira ya familia kiujumla. Pia mbolea hii ama samadi hii ya ng'ombe au kinyesi cha ng'ombe kimekuwa kikitumika kama sehemu ya moja ya shughuli za ujenzi, na hii ni kwa sababu kinyesi hichi cha ng'ombe kimekuwa kikitumika sana kupiga plasta katika nyumba ama ripu katika ukuta, yani huwa mbadala wa chokaa kwa lengo la kuifanya nyumba kuwa na muonekano mzuri, lakini pia kuzuia uharibifu ambao unatokana na mvua za pupa ama mvua za kasi zenye kupiga sana ukutani, kwa sababu kinyesi hicho cha ng'ombe hutengeneza lea ngumu ambayo husababisha maji yashindwe kupenya na kuufikia ukuta. Lakini pia imekuwa ikitumika kama sehemu ya mapambo ya nyumba, ambapo kinyesi hichi cha ng'ombe huundwa ama kutengenezwa kwa mfano wa sahani ambazo hurembwa ama kupambwa kwa alama za vidole, kisha hubandikwa katika ukuta wa nyumba, na hii ni kutengeneza muonekano mzuri wa nyumba hasa upande wa nje na kuzuia uharibifu katika ukuta. Lakini vile vile hutumika kuoga kama sabuni, huku ikiaminika ya kwamba huboresha afya ya ngozi na kuweka ngozi kuwa na usalama zaidi dhidi ya magonjwa ama matatizo ya ngozi. Lakini pia wakazi wa kijiji cha Odisha huko India wamekuwa pia wakitumia mbolea hii ama kinyesi hichi cha ng'ombe kama mkaa ama kuni kwa ajili ya shughuli za kupikia, kuwasha moto, lakini pia kufanyia shughuli mbalimbali zenye kuhusisha moto. Na hii ni baada ya kutengeneza kuni zitokanazo na kinyesi cha ng'ombe, lakini pia kukausha kinyesi na kukitumia kama mbadala wa mkaa katika kupikia na katika shughuli mbalimbali zenye kuhusisha moto. Lakini pia hupenda kutumia kama moja ya sehemu ya dawa maalum kwa ajili ya kufukuza wadudu ambao wanaruka pamoja na kutambaa, kwa sababu kinyesi cha ng'ombe huzalisha pia harufu ambayo huwafukuza kabisa wadudu wanaoruka pamoja na kutambaa kama vile nzi, kushindwa kusogelea ama kuwa katika mazingira ambapo kinyesi Cha ng'ombe ambacho ni kikavu basi kitachomwa, ambapo huchomwa kwa moto kisha huzimwa na kuendelea kutoa moshi hadi pale kipisi kikavu cha kinyesi cha ng'ombe kitakapoisha. Hivyo huwashwa kama hudi ama ubani na kuzalisha moshi ambao hufukuza wadudu, lakini pia huweza kudhibiti vyema wadudu wasiingilie maeneo ambayo wanakuwa wakiishi. Asante sana na nikushukuru kwa time yako. Usisahau kubinya subscribe button kama bado